Karibuni watazamaji wetu wa barmedas.tv katika kipindi cha Nani Rafiki Yako, ikiwa basi siku ya leo tumetembelea katika kituo cha afya ambacho ni kituo cha Health Center kilichopo hapa jijini Mwanza maeneo ya Makongoro. Leo katika kipindi chetu tutaenda kuona wagonjwa. Kama tunavyojua, kufarijiana ni jambo la msingi sana katika maisha ya binadamu. Mtangazaji wako kwa siku ya leo utakuwa nami Ana Atanasi. Ambatana nasi hadi tamati ya kipindi kwa siku ya leo. Karibu sana. Na moja kwa moja tunaelekea wodini kwenda kujua wagonjwa hali zao zikoje, na mbali zaidi tutaweza kutazama afya yao inaendaje, bila kusahau wao kama wao wanapataje huduma katika kituo hiki cha hospitali ya Health Center iliyopo hapa jijini Mwanza maeneo ya Makongoro katika kanisa la AICT Makongoro. Karibu sana mtazamaji. Na mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba tumetembelea katika hospitali hii na kuweza basi kuwafariji wagonjwa kama Mungu anavyosema kwamba mpende hata jirani yako. Na leo tupo katika hospitali hii ya Makongoro Health Center ambapo basi tumekutana na wagonjwa mbalimbali na watu mbalimbali ambao wamekuja kupata huduma hapa. Lakini moja kwa moja kwa kuanza, tutaanza na kaka ambaye atajitambulisha jina na bila kusahau basi ataenda kutuma salamu kwa watu watatu, bila kusahau kuchagua wimbo ambao basi utaenda kuwabariki wale wapendwa wako watatu ambao itakuwa faraja kwao. Habari za saizi?
Nzuri mama.
Nazungumza na nani toka hapa?
Mimi naitwa Modest Ashkanaz, natokea Pasiansi. Nimekuja hapa kutibiwa.
Unaumwa nini?
Anayeumwa ni mtoto.
Anaumwa nini?
Mtoto anaumwa malaria.
Malaria. Umeshapata huduma tayari?
Hapana, sasa ndo tunasubiri majibu kule kwa daktari.
Lakini vipi huduma katika hospitali hii?
Ukweli kwa jinsi tulivyopokelewa hapa inatia moyo sana.
Asante.
Inatia moyo na inabariki. Hata kama unakuwa umezidiwa kidogo, unakuwa na ile faraja kwamba nitapata nafuu kwa jinsi tu nilivyopokelewa.
Wewe kama umepokelewa hivyo, unatoa ujumbe gani kwa wale ambao basi wana moyo ule wa kusita kuja katika kutoa huduma, kupata huduma katika hospitali hii?
Mimi niwaambie kwamba wasijikatie tamaa kwanza, wawahi kwanza hospitali, hasa hii ya mission hapa. Wanayo huduma nzuri, ni wakarimu na watapata huduma tu vizuri, na Mungu atawasaidia kupitia tiba watakayopata.
Naomba utume salamu kwa watu watatu, afa utachagua wimbo ambao utaenda kuwabariki wapendwa wako.
Sawa, kwanza kabisa napenda kutuma salamu kwa baba yangu mzazi anaitwa Ashkanaz Gaselamu. Pili, napenda kutuma salamu kwa mwenyekiti wangu wa mtaa anaitwa William Majani. Tatu, napenda kutuma salamu kwa mdogo wangu anaitwa Beta Ashkanaz, yuko Dar es Salaam.
Unawapatia ujumbe gani?
Ujumbe, napenda kuomba wimbo wa Bahati Bukuku ule wa unaosema, si unasemaje, huu wa vumilia katika safari ya maisha.
Asante, nikutakie kazi njema na matibabu mema.
Asante. Asante mtangazaji.
Na mtazamaji, tunazidi kusonga mbele tukiwa katika hospitali hii ambapo basi tunazidi kuongea na watu mbalimbali waliofika kupata huduma katika hospitali hii. Sisi tunawapenda wote. Bila upendo mambo hayawezi kwenda mbele. Na mtazamaji, tunazidi kusonga mbele na hapa tupo katika hospitali ya Makongoro iliyopo hapa jijini Mwanza. Kama tulivyokuambia kwamba kipindi leo tumeangazia zaidi kuangalia hali za wagonjwa, lakini hata huduma ambayo inatolewa katika hospitali hii. Na moja kwa moja hapa tutaenda kuongea na mtaalamu wa afya ambaye ataenda kujitambulisha jina lake ni nani, lakini tutazungumza mengi zaidi. Karibu dada.
Asante.
Habari za saizi?
Ni nzuri.
Nazungumza na nani?
Naongea na Ana Mazula, fundi sanifu maabara.
Wewe ni mmoja wa wataalamu katika maabara hii. Vipi huduma ya maabara, changamoto zikoje katika kutoa huduma kwa wagonjwa?
Changamoto ni nyingi tunazozipata kwa kweli. Ni nyingi, ngumu, lakini zinahitaji uvumilivu.
Asante kwa kutambua hilo. Wewe kama dadangu hapa, kazi yako unaionaje wewe binafsi?
Kazi yangu naifurahia kwa sababu nilienda kusoma kwa moyo mmoja, kwa hiyo naifurahia na naipenda.
Tuma salamu kwa watu watatu.
Napenda kutuma salamu kwa babangu na mamangu mzazi wakiwa kule Itabagumba, Sengerema. Mamangu Aleni akiwa kule Itabagumba, Sengerema. Na napenda kutuma salamu pia kwa ndugu zangu wote wakiwa huko Sengerema.
Asante na kutakia kazi njema.
Asante.
Na mtazamaji, huyu ni mtaalamu wa afya ambaye basi anasema kwamba kazi yake anaipenda, ndio maana akaisomea na anahudumia wagonjwa kama inavyopaswa, kama wataalamu wengine ambao natakiwa muige tabia au na mwenendo kama wa dada yetu. Lakini hapa pia naona kuna mgonjwa ambaye amekuja kupata huduma. Dada, habari?
Salama tu dada.
Pole dada.
Asante.
Nazungumza na nani?
Unazungumza na Margaret Stefan, mkazi wa Lamadi.
Mkazi wa wapi? Toka Lamadi. Najua huku umepita hospitali nyingi. Kwa nini umekuja hapa kwanza?
Sana. Nimekuja hapa kwa sababu huduma hapa naifurahia.
Kipi hasa kilikuvutia mpaka ukaipenda huduma ya hapa?
Kilichonivutia ni kwa sababu huduma zao ni nzuri. Ukifika una shida unaeleza, wanakusikiliza. Ndio maana imenivutia ikabidi nifike hapa.
Unatoa wito gani kwa wale ambao basi wanakuja kwa kusita kupata huduma katika hospitali hii?
Natoa wito waendelee kuja na wajipe moyo, wajue kwamba hapa kuna huduma nzuri.
Naomba utume salamu kwa watu watatu afu.
Natuma salamu kwa mamangu mzazi akiwa Kabita. Pia natuma salamu kwa dadangu Laili Stefano akiwa Nyamikoma. Pia natuma salamu kwa dada yangu akiwa Mwanza Igoma.
Amina, barikiwa sana na kutakia matibabu mema.
Amina. Asante.
Asante. Mtazamaji, huyo ni moja ya wagonjwa ambao wamekuja kupata huduma katika hospitali hii. Anasema kwamba anafurahia huduma kwa sababu hapa kwanza wahudumu wake wanajitoa kwa moyo, si kwamba mioyo yao inaenda kwa kusitasita au kwa kuangalia mtu. Hivyo basi ni jambo la msingi na jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu wapo wachache ambao wanaweza kachukulia ni jambo la kawaida, lakini kwa kitu cha kawaida haitawezekana. Lakini kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu yote haya yanawezekana. Hivyo basi tuige mfano wa hospitali hii ya Health Center iliyopo hapa maeneo ya Makongoro jijini Mwanza. Tambua kwamba kipindi hewani ni Nani Rafiki Yako, na leo basi tumeamua kuwatembelea wagonjwa waliopo katika hospitali hii na kuweza basi kuwajulia hali. Mwisho wa siku watatuma salamu na kuwatakia ujumbe mzuri na kuchagua wimbo ambao utaenda kuwabariki. Mtazamaji, kama ilivyokuambia, tunazidi kusonga mbele, ikiwa basi tupo katika hospitali hii ya Makongoro Health Center, na hapa basi tunazidi kuzungumza na watu mbalimbali ambao wamekuja kupata huduma ya matibabu katika hospitali hii. Lakini mbele yangu kuna dada ambaye basi ataenda kujitambulisha, anaitwa nani na ni mkazi wa wapi na kipi hasa kimempelekea akaja katika hospitali hii. Karibu sana dada.
Asante ndugu mtangazaji, mimi naitwa Shemsa Welema Malato, nipo hapo hospitalini toka majuzi na kama siku 3 hivi au 4 nilimleta mwanangu kutibiwa hapa, lakini namshukuru Mungu anaendelea vizuri. Panapo majaliwa kufikia jioni tunaweza tukaruhusiwa.
Vipi hali ya mtoto inaendeleaje kwa sasa?
Kwa kweli anaendelea vizuri.
Ni kwa nini umechagua kuja Makongoro Health Center usiende kwingine?
Dadangu, sikufichi, mimi nimechagua kuja hapa Makongoro kwa sababu unajua tunapofika sehemu kama hizi tunapata huduma kwa haraka. Lakini tukienda hospitali za serikali ile mizunguko mara hivi mara vile, tunaona yani kama vile hatutendeiwi haki. Kwa hiyo unaona bora mtu utoe hela yako kubwa upate huduma kwa haraka.
Kwa hiyo huduma inaridhisha.
Kwa kweli inaridhisha, sio siri. Ingekuwa hairidhishi tusingekuwa tunakuja.
Unaweza kulisemeaje jambo hilo ikawa mfano kwa hospitali zingine?
Kwa kweli naweza nikasemea kwamba hospitali zingine wafuate mfano wa Makongoro na jinsi wanavyotutendea vizuri, na sisi tunajisikia tunafarijika, kwa sababu ninapotoka hapa nenda namwambia mwingine, "Hey mwenzangu, mtu wako anaumwa, nenda Makongoro. Mtu wako anaumwa, nenda Makongoro." Unaona? Kwa hiyo mimi jinsi ninavyofurahi ndivyo ninavyomuita na mwingine.
Basi dada, kwa kuzungumza hayo mengi, lakini ni kuomba utume salamu kwa watu watatu na kuweza basi kuwatakia ujumbe mzuri ambao utaenda kuwabariki.
Amina, amina, nashukuru sana. Yaani cha kwanza wa kwanza nawatumia salamu majirani zangu wote wa hapo Kitangiri, akiwa Mama Fina, Mama Aska na Mama Naomi, bila kumsahau kakaangu akiwa Msoma, Bwana Jamhuri Marato, na majirani zangu wengine wote, na mme wangu Mbaraka Ibrahimu akiwa hapo Nyerere Road.
Amina, asante na kutakia kuuguza kwema, Mungu atakusaidia.
Asante ndugu mtangazaji.
Amina.
Na mtazamaji, huduma bora ndio inawafanya watu wafike katika hospitali hii ya Makongoro Health Center iliyopo hapa jijini Mwanza. Mtazamaji, hii ndo sehemu ya wodi walikolazwa wagonjwa mbalimbali katika hospitali hii ya Makongoro Health Center, na kama tulivyokuambia basi leo tumedhamiria kuwatembelea wagonjwa mbalimbali bila kusahau kujua huduma zitolewazo katika hospitali hii. Na hapa moja kwa moja ninaye dada ambaye basi amekuja kupata huduma katika hospitali hii. Dada, habari yako?
Salama, habari ya kazi?
Salama kabisa. Naongea na nani?
Mimi naitwa Johari Msuka,
Johari, mkazi wa wapi?
naishi Maina, Maina National.
Kutoka Mahina. Kipi hasa kinakusumbua?
Nasumbuliwa mtoto wangu ndo anaumwa, anaumwa malaria na UTI, ana wiki sasa, ila nimelazwa jana hapa.
Anaumwa nini? Imemwanza lini? Vipi hali yake kwa sasa?
Tangia alipofika jana mpaka saa hizi anaendelea vizuri.
Huduma mmepata vizuri?
Kwa kweli nimepata huduma nzuri na ameanza kula.
Ni kipi hasa labda wewe umetoka Mahina kule kuna hospitali mbalimbali zilizopo hapa jijini Mwanza ukapelekea ukaja hapa Makongoro kupata huduma?
Huwa anapenda huduma zao, huwa wanatibu vizuri.
Si mara ya kwanza kuja hapa.
Ni mara ya pili sasa.
Tuma salamu kwa watu watatu.
Napenda kutuma salamu kwa rafiki yangu mpenzi anaitwa Naomi Beatrice akiwa Igoma. Napenda kutuma salamu kwa mdogo wangu Nasra Msuka akiwa Kirumba. Natuma salamu pia kwa rafiki yangu Sadiki Miraji akiwa Kirumba.
Ujumbe? Nawapa ujumbe gani?
Tupendane.
Asante. Toto, mambo?
Etikia.
Mtoto anaogopa, lakini mtoto huyo ndo anaumwa, anasumbuliwa na malaria bila kusahau UTI. Naona hapa pia tunaye dada ambaye basi tutaenda kuzungumza naye, amelazwa katika hospitali hii ya Makongoro Health Center. Atatueleza ni kipi hasa mtoto wake anasumbuliwa. Kama si mtoto basi huenda yeye. Dada, habari?
Safi tu za kwako.
Salama. Nazungumza na nani?
Mimi naitwa Irene Ernest,
Mkazi wa wapi?
mkazi wa Kiseke.
Kutoka Kiseke. Ni kipi hasa mwanao kinamsumbua?
Mwanangu kinachomsumbua ni malaria.
Malaria. Hapo umekuja toka lini?
Toka Jumatano
Vipi hali ya mtoto toka Jumatano mpaka sasa?
bado anaendelea, amepumua, lakini bado naona joto linapanda mara linashuka.
Lakini tukija katika upande wa huduma, unaipataje huduma katika hospitali hii?
Afadhali.
Tuma salamu kwa watu watatu.
Kwanza namtumia mume wangu ambaye yuko Kiseke anaitwa Elias. Mtu wa pili namtumia dada yangu yuko Airport anaitwa Mariana Ernest. Na mtu wa tatu nawatumia familia yangu ambayo yote iko Kiseke.
Unawapa ujumbe gani?
Nawaambia mimi naendelea vizuri.
Asante na kutakia mchana mwema.
Amen, shukuru sana.
Asante. Mama, habari? Habari za mchana.
Ni mzuri.
Kipi hasa mama kinakusumbua?
Mtoto ndo anaumwa.
Mtoto anaumwa nini?
Naumwa malaria.
Malaria. Imemwanza lini?
Tokea Jumatatu.
Vipi hali yake?
Sasa hivi kidogo anaendelea vizuri.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Adija Kayenze.
Khadija, mkazi wa wapi? Kutoka Kaenze kule kuna hospitali ya Magu. Kwa nini umepelekea kuja hapa katika hospitali ya Makongoro?
Kwa sababu nilipeleka hospitali hapo ya nani ya Sengabuye, wakasema yani wakamtibu akawa mtoto bado hali yake inaendelea vibaya, ikabidi nimlete huku.
Naomba utume salamu kwa watu watatu.
Natuma salamu kwa mume wangu anaoitwa Bahati akiwepo hapo Kaenze. Natuma salamu kwa jirani yangu Mama Farida akiwepo hapo Kaenze. Natuma salamu kwa shemeji yangu anaoitwa Elias akiwa hapo Kaenze.
Nawapa ujumbe gani?
Nawapa ujumbe sasa hivi kidogo mtoto anaendelea vizuri.
Asante na kutakia mchana mwema.
Haya, asante.
Haya, asante. Mtoto anaendeleaje?
Anaendelea tu vizuri.
Kipi hasa kinamsumbua mtoto?
Alikuwa anasumbuliwa na malaria na UTI.
Lakini hali ya afya yake kwa sasa?
Anaendelea tu vizuri.
Basi nakupa fursa ya kutuma salamu kwa watu watatu.
Namtumia salamu jirani yangu anaitwa Deli. Namtumia salamu jirani yangu Mama Juli. Alafu namtumia salamu mume wangu akiwa kazini.
Unawapa ujumbe gani?
Nawapa ujumbe, huduma za hapa ni nzuri na mwanangu anaendelea vizuri.
Asante na kutakia mchana mwema, uguza kwema.
Asante.
Asante. Na mtazamaji, tukiwa katika hospitali hii na hapa pia tunaye dada ambaye ataenda kipi hasa kinamtatiza au ni nani hasa ambaye anaugua, kwa maana naona kuna mtoto halafu yupo yeye. Habari za saizi?
Salama.
Nazungumza na nani?
Nakulwa.
Kurwa, vipi? Mbona naona kuna kipi hasa ambacho kinakusumbua Kurwa?
Mtoto anaumwa.
Anaumwa nini?
Anaumwa malaria.
Malaria. Imemwanza lini mama?
Mwanza juzi. Juzi.
Aha, Jumatano. Vipi hali ya mtoto kwa sasa?
Sasa hivi ndo nimemleta sasa hivi.
Vipi hali yake?
Ndo anaendelea sasa vizuri.
Anaendelea vizuri. Hudumu umeipata?
Ndiyo, nimefika tu akampa huduma.
Umesema umetokea wapi?
Kilima hewa.
Aha, Kilima Hewa. Unazungumziaje huduma zinazotolewa katika hospitali hii?
Wanatoa vizuri.
Basi nakupa fursa ya kuwatumia ndugu zako watatu kuwatakia heri.
Namtumia mamangu yuko Musoma, namtakia kila la heri.
Wa pili,
Namtumia dadangu yuko Nyasaka, namtakia kila la heri.
watatu.
Namtumia kakaangu yuko Bukoba, namtakia kila la heri.
Ujumbe.
Nawatakia uzima mwema.
Amina, barikiwa sana na kutakia mchana mwema.
Haya.
Haya, asante. Mtazamaji, tunaenda basi kuzungumza na dada mwingine ambaye yupo katika hospitali hii. Dada, habari?
Salama.
Nazungumza na nani?
Na Melania Ernest kutoka Kaboro, Kirumba Kaboro.
Kutoka? Vipi hali ya mtoto?
Hali ya mtoto naona inaendelea vizuri.
Hapo umelazwa lini?
Imeanza kuanzia Jumanne.
Jumanne. Huduma amepata vizuri mtoto. Tuma salamu kwa watu watatu.
Napenda kutuma salamu kwa wifi yangu Mama Goodluck akiwa Maduka 9.
Wa pili.
Wa pili naenda kutuma salamu kwa kaka yangu Eliakimu akiwa Kirumba.
Watatu.
Wa tatu napenda kutuma salamu kwa Mama Lucy akiwa Nyamanoro.
Unawatakia ujumbe gani?
Nawatakia hata kama wakipata mgonjwa mlete mission.
Asante na kutakia mchana mwema.
Asante.
Na mtazamaji, tumetoka katika wodi ya watoto, sasa tunaelekea wodi ya wanawake iliyopo katika hospitali hii. Na hapa moja kwa moja tutaenda kuzungumza na wagonjwa waliolazwa katika wodi hii. Hospitali ya Makongoro Health Center iliyopo hapa jijini Mwanza. Na kwa kuanza kabisa tutaenda kuzungumza na dada ambaye amelazwa katika wodi hii. Dada, habari?
Salama.
Pole kwa kuugua.
Asante.
Unajisikiaje kwa sasa?
Najisikia vibaya vibaya, kifua kinaniuma.
Umelazwa toka lini hapa?
Kuanzia jana usiku.
Unajisikiaje? Kipi hasa kinakusumbua?
Presha na kifua
Pressure. Hili tatizo huwa linakusumbua mara kwa mara au ndo linaanza?
Mara kwa mara na miaka 3 sasa.
Lakini katika huduma umekuwa ukienda kupata wapi tiba?
Mara ya kwanza nilikuja hapa hapa nikatibiwa nikapata unafuu nikarudi nyumbani.
Unaitwa nani?
Naitwa Mage.
Mage. Nyumbani wapi?
Mihama.
Mihama. Huko Kwimba.
Mihama hapa Mwanza.
Naomba utume salamu kwa watu watatu.
Salamu za kwanza namtumia dadangu Mama Ngino akiwa hapo Kitangiri. Salamu za pili namtumia dadangu Mama Mela akiwa hapo Mihama. Salamu za tatu namtumia dadangu Eunice akiwa hapo Mihama.
Ujumbe.
Waendelee kuniombea.
Mtazamaji, najua kwamba mengi tumeyazungumza na wagonjwa, bila kusahau wataalamu wa afya katika hospitali hii ya AICT Makongoro Health Center iliyopo hapa jijini Mwanza. Lakini niseme kwamba mimi nawashukuru sana ambao tumeshirikiana kuweza kufanikisha kipindi hiki, nikianza naye kakaangu Kasimu ambaye ndo alikuwa kameramani wangu Kuweza basi kipindi hiki kukiona hewani. Lakini bila kusahau wale wote ambao tulikuwa tumeambatana nao kwa leo, mi nasema kwamba wagonjwa wote na wapa pole, wamtumainie Mungu na mwisho wa siku basi afya zao zitarudia katika hali ya kawaida. Kutoka katika hospitali hii ya Makongoro Health Center iliyopo hapa jijini Mwanza, naitwa Ana Atanasi. Mpaka wakati mwingine, kwa leo naishia hapo na Mungu awabariki.